Uliza swali mbosi wako.
Nitakuuliza. Uniambie kama uko ready. Okay, ni Amoriti again, of course people to the mass, ama ukipenda unasema hima on the mass na King P Media na Kwetu Media, na tuko bado tunachambua maswali pale pale kuhusu Gachagua kubanduriwa, ambapo kuna mbunge, kuna senator pale Tana River amewakilisha barua kwa speaker wa Senate kuhusu kumbandua Rigathi Gachagua. Vipi lakini?
Ni poa mbosi.
Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Frederick Muthomi.
Na unatoka upande gani hapa Mombasa?
Mimi naishi hapa Mombasa town, Old Town.
Old Town.
Eh, namjua.
Wamjua Rigathi Gachagua? Wamjua kama nani?
Namjua tu naibu wa rais, lakini ana maneno yake tu.
Mm?
Hiyo stori zake ako nazo ni stori za bure mwanangu. Mimi nataka nikueleze yule Gachagua na Ruto wako different.
Mm. Mm-hmm. Kivipi?
Ni wanachanganya tu wananchi huku, lakini wako pamoja.
Mm-hmm.
Nataka sisi huku tuanze kupigana, kusumbuana na maneno yao, lakini najua tu wako pamoja, lakini Gachagua ni story mbuku tu wako nazo.
Hebu songa hapa kamera kabisa. Hata Gachagua kama anawatch TV haja kuona sema kweli kwa mtetea.
Ainione? Eh.
Kama wewe ukiangalia ukaona kuna hoja ambayo imewakilishwa kuna barua imepelekwa kwa speaker wa Senate kumtoa Rigathi Gachagua kwa kiti yake ya deputy president. We kama mwananchi Mkenya, hilo hoja kumubondoa Rigathi Gachagua waliunga mkono ama uliungi mkono?
Ah, mimi siungi mkono kwa sababu najua tu wanatuchezea tu.
Kivipi na itawakilishwa?
Hiyo ni story zao, ni uongo tupu.
Urongo kivipi? Yani tuelezee.
Urongo yani wanatugonganisha huku sisi huku, lakini wako pamoja.
Lakini hakuna mwananchi amegongana na mwingine.
Ni maneno tu mwanangu, si wajua maneno ndio yanaleta uchokozi, lakini wako pamoja.
Kuna story nyingine kwamba wabunge wa Mount Kenya walikuja akasema kwamba tena Rigathi Gachagua sio kiongozi tena wa Mount Kenya, sio msemaji wa Mount Kenya. Wakasema msemaji wa Mount Kenya ni Kithure Kindiki. So, bado nasema ni michezo.
Hapo ni kweli hiyo Gachagua, kwani ana lake pale.
Hana raki.
Eh?
Kama hana raki basi kule pia bungeni hana raki.
Ni kweli.
Kwa hivyo atabanduliwa, unaunga mkono?
Atabanduliwa, abanduliwa kabisa, kwa sababu yeye maneno yake hayana maana bwana.
Hana maana kivipi?
Hana maana kwa sababu anakaa akiongea badala afanye kazi. Tulimchagua afanye kazi, lakini yeye ameanza kuja na maneno tu. Hiyo maneno yake hayasaidii.
Wamejua kwa neno gani mbaya alisema Rigathi Gachagua?
Yeye anasema si kwa Mount Kenya, yeye ndiye alimsaidia rais, si akapata kura, lakini mi nasema si yeye alimsaidia. Ni wananchi tu walijitokeza wakampigia rais wakamtoa wenyewe.
Kwa hivyo kama wananchi walimpigia Ruto kura na pia walimpigia Rigathi kwa sababu alikuwa ni makamu wake wa rais.
Walimpigia lakini watabanduliwa.
Alafu kumbuka Rigathi Gachagua ametoka Mount Kenya. So kama venye umesema ni kama sasa umesema kwamba unaunga mkono Rigathi Gachagua abanduliwe kabisa.
Abanduliwa kabisa kwa sababu yeye ni maneno ako naye, afanyi kazi.
Afanye kazi.
Eh. Yeye anashinda tu kupiga siasa huku mdomo mdomo, afanyi kazi yenye tulimchagua afanye. Kazi yake ni mdomo tu. Kwa hivyo mimi naona afadhali aondolewe mwingine awekwe pale.
Kama nani unaona Azemuridi?
Kithure Kindiki anafaa pale.
Kithure Kindiki anafaa kuwa deputy president wa Kenya.
Eh, kabisa.
Okay, unasikia kwamba mmoja wa wananchi hapa Mombasa pia amesema Rigathi Gachagua anafaa kubanduliwa kwa kiti cha deputy president, na bado anasema kwamba Muridi anaweza chukua hiyo nafasi ya Gachagua ni Kithure Kindiki. Lakini we upande wako hakuna mtu mwingine after Kithure Kindiki, hakuna mtu mwingine anaweza kuwa
Hakuna mwingine, hakuna mwingine naona anafaa pale, ni huyo tu Kithure Kindiki peke yake.
but Mount Kenya iko na viongozi wengi.
Ni huyo tu peke yake ndiye naona anawezana pale, hakuna mwingine, kwa sababu hao wengine bado hawajakomaa kwa siasa.
Bro, asante kwa wakati wako.
Thank you.
Ah.